WAY TV, sisi ni njia.
Mimi naitwa Hamadi Jiliu, ni mwenyekiti wa Taasisi ya Kizalendo Tanzania, Tanzania Patriotic Organization kwa ngazi ya taifa. Leo tumekusanyika kwa ajili ya kufanya semina za vijana, uongozi na uzalendo. Tunaamini kwamba kupitia semina hii tunajenga vijana ambao watalitumikia taifa hapo baadaye. Kuna masomo mengi yamezungumzwa, kuna mambo ya diplomasia ya uchumi, kuna mambo ya maadili na uzalendo, na sehemu ambayo vijana hawa wakienda kulitumikia taifa kwa namna moja nyingine, hawa watakwenda kuleta manufaa katika taifa. Ukiangalia wasomi ndio baadaye wanakwenda kushika nchi. Ukiangalia wasomi hawa ndio wanakwenda kuajiriwa katika nafasi mbalimbali za serikali. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Kizalendo tumeamua kufanya katika vyuo mbalimbali. Tumeanza Dodoma, tumefanya chuo cha mipango, tunaamini wale utaenda kufanya mambo ya maendeleo vijijini. Maana yake wataleta impact katika vijiji na watachochea maendeleo kupitia semina hizi ambazo tunaendelea kuzifanya kwa kadri tunapopata nafasi. Hapa tumekuja chuo cha TIA. Hapo wako wahasibu, mambo ya kodi, taxation. Hao pia tukawatumia ambao tunaenda kuajiriwa TRA hao. Kwa maana yake hawa wazalendo kama wakiwa wazalendo kweli, tunaamini taifa litapiga hatua na watalitumikia taifa vizuri kabisa. Kwa maana moja wapo ya sifa ambayo tulionayo, tunataka kuchochea ile spirit ya watu kulipenda taifa. Hasa sasa kumpenda rais wao na kuliamini serikali.
Sawa. Kwa ufupi tuzungumzie kuhusiana na mafanikio ya TPO hususan kwenye kutengeneza viongozi. Mpaka sasa mmefanikiwa kiasi gani?
Pia tumefika pakubwa. Tumefika pakubwa kwa sababu ya tuna reference. Kwa mfano kuanzia Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Dar es Salaam alikuwa katibu wa TPO, kwa maana yake ametoka TPO. Ni product ambayo tunajivunia pia. Kuna viongozi wa Senate wa vyama vikuu pia wametoka TPO. Pia tumetoa waajiriwa mbalimbali wametoka TPO. Kwa mfano maafisa TRA waliopo mkoa wa Morogoro wametoka TPO, walikuwa wenye viti wa mikoa ya Morogoro. Kwa hiyo tunajivunia kwa kadri ambavyo tunavyozidi kwenda. Naamini wapo vijana ambao tuna wa train na wanapata nafasi naonekana, kwa sababu ile ni jukwaa. Leo anakuwa mwenyekiti sehemu fulani, ana perform vizuri, anaonekana sehemu nyingine, anapata opportunity nyingine. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii ni sehemu ambayo vijana watapata opportunity ya kujionyesha kama ni platform ambayo ataweza kutumikia sehemu nyingine. Kwa hiyo naamini ukiona vijana wana perform vizuri hapa, wanaweza wakatumika sehemu nyingine. Sio serikali, mimi wito wangu pia serikali waangalie vijana wanajitolea hawa. Next time unaweza pia wakawatumia katika positions zingine. Vijana hawa tunajitolea kwa ajili ya taifa, na wana nyingi vijana tulionao hapa wanachama wetu sio ambao wanalipwa, ni wanachama wa kujitolea. Kwa hiyo tunasema bure ni ghali, lakini ya kujitolea ni gharama. Kwa hiyo vijana wetu wanajitolea kwa kila kitu, gharama, fedha, lakini yote wanafanya kwa ajili ya taifa lao na pamoja na rais wao ambao ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu.
Sawa, tumalize na hili. Kuna vijana wengi ambao pengine wanakutazama hivi sasa wanatamani kujua wanaweza vipi kujiunga na TPO.
Asante. Taasisi yetu tu, kwa sababu ni NGO, kuna taratibu za kujiunga. Kwanza wa membership iko wale ma founders, kuna membership za aina tatu. Founders, lakini pia kuna wale ambao tunasema wanachama wa heshima. Sababu kama kwa mfano labda waziri mkuu mstaafu huwezi kumwambia ajiandikishe. Yeye tunampa wanachama wa heshima. Lakini kuna ule wanachama ambao baada ya taasisi kuanzishwa kuna wanachama ambao mtu anabidi aombe. Kwa hiyo hawa ndio labda niwazungumzie mimi. Kwa wanachama kuomba huko namna hii, tuna fomu huwa tunazitoa. Fomu tunazitoa kwa wanachama ambao wanajiunga. Wakishajiunga, lakini pia kuna membership fee ni ambayo ni shilingi 3000. Tunafanya shilingi 3000, lakini pia tunatengeneza ID. Kwa maana yake total nzima ya kila kitu ni 1500. Lakini pia unaweza kutupata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Jina ile Tanzania Patriotic Organization tunatumia sana katika kuhamasisha, kuwafikia vijana mbalimbali mikoa mbalimbali hapa nchini.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
WAY TV, sisi ni njia.